Oya ni aje ni aje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni Mauru Gwaash, Toxic Lyrikali na updates kadhaa za madoba zenye zimedrop na vitu zimekuwa zikihappen kwa industry. Mauru Gwaash anapenda publicity. Akiwa live zile zake alikuwa anasema that yeye ni badman, then akiongea Toxic akainterfere kwa background. Mauru Gwaash akamshow si unyamaze wewe kuma. Yeah, hebu tucheki hii vida.
Hey, me am a small children, mi ni kijana mzuri, lakini ukinikosea ndakuwa shetani kwako. Ndakupeleka hell. Take nyamaze kumai.
Huyo ni Toxic anazimwa hivyo. Enyewe Mauru Gwaash ndo una wa 34 brick. Amewasign wote hadi kina Only Mo. Yeah, anyway, nilicheki Kapitani walilink up na Gonga Utat, wana work on something. Na pia ako na doba mpya inaitwa Kitemeo. Na pia bado walikuwa featured kwa Mafranco wakiwa na Virusi Mbaya na for Mr Frank White kwa doba inaitwa Njora. Nilifanya review, make sure umeicheki. Enyewe Kapitani yako active sana. Na bado pia majuzi walifanya ngoma na Sewersydaa inaitwa Bully. Ya Kapitani yako active mbaya. Ya anyway, unajua huku Kenya Friday inakuanga siku ya wasanii kudrop madoba. Nataka niwapee playlist yenye nimekuwa nikisikiza hii weekend, as in yenye nasikiza hii weekend. Sitazi review, ntazi mention tu. Haya, number 1 kuna hii doba ya Breeder inaitwa Breadwinner. Ya ni mbaya, at least ana rap, si zile magenge anafanya fanya siku hizi. Haya, number 2 kuna Chris Kaiga. Ya amefanya doba inaitwa Catching Flights. Amefeature OG na Mbithi. Ya number 3 kuna Lucky the Great na Cosine Black. Wako na doba inaitwa The Dog in Me. Ya nitai review kwa the next episode. Ya number 4 kuna Virusi Mbaya na Gero Flavor. Wako na doba inaitwa Gwangi at the Top. Haya, number 5 kuna Toka Shamba ya Makamanda, Lost Boys na Metro Stana. Haya, number 6 kuna doba ya Makamanda wamedrop inaitwa Juu Sana. Yeah, I thought hata ni diss ya Mtalibani Halisi, but inakaa ni kama wameondokea hiyo beef. Haya, number 7 kuna doba ya Gwash na K4 Kanali inaitwa Kwani Mi Hudu. By the K4 Kanali amehepa sana kwa scene na vile yeye huchora mahooks mbaya. Haya, number 8 kuna doba ya Mistari Mbaya inaitwa Nice, ni mbaya pia. Number 9 kuna Pelzi Jasho na pia kuna doba ya MK64 mpya inaitwa Lockin. Number 10 kuna Kevo K-Force Mizani Freestyle. Ya kwanza hii Mizani Freestyle iko na beat ya old school hip hop, ni mbaya manze. Haya, number 11 kuna Mtemi na Mtalibani Halisi wako na doba inaitwa Street Code. Ya Mtemi anakuanga na hooks noma, na hii verse ya Mtalibani Halisi ni kama anaingia Makamanda bado. Haya, number 12 kuna doba inaitwa Reset ya Nonini na Kitusiwa. Real wana recognize real cause verse ya Kitusiwa ni noma manze kama kawa. Na number 13 kuna King Kaka na Ska, doba inaitwa Silence. Ya hizo ndo madoba nimekuwa nikisikiza, make sure mmezipitia. Then kuna hizi ratings nilicheki za wasanii wenye wana make noise kwa hip hop. Kuna kina Only Mo, kuna Kode, kuna kina Jlo. Hebu niwekee kwa screen muicheki. Ya nikimalizia pia nilicheki hii poster ya Afrofest yenye itakuwa US na Bien ako listed kuperform alongside Lil Baby, Sexyy Red, kina Latto, Davido, Alkaline, Tems na kina Wizkid. Ya Bien ana wave flag ya Kenya majuu manze. Ya otherwise ni hayo tu kwa sasa. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.